Oh yes, Yanga sasa inajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi yao na Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Kaitaba. Uongozi wa Yanga umewataka mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kutokuwa na haraka ya kuweza kununua jezi mpya za Yanga ambazo bado zinauzwa bei ghali ama zililetwa kwa ajili ya kutambulishwa tu, lakini hazikuwa tayari kwa ajili ya kuanza kuuzwa. Lakini Yanga amethibitisha kuanzia wiki ijayo jezi zitaanza kuweza kupatikana katika maduka yote ya GSM na maduka elekezi ambako jezi zinatakiwa kuweza kuuzwa ama sehemu ambazo jezi zinapatikana za Yanga. Ofisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz utamsikia hapa akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na hiyo, lakini pia juu ya bei ya jezi jinsi ambavyo imekuwa juu na mambo mengine ambayo atazungumza pia ikiwemo kuelekea mchezo wao dhidi yao na Kagera Sugar siku ya Jumamosi. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza anza kuweza kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV, nikwambie kwamba uko sehemu sahihi na hapa ndiyo nyumbani pa kuweza kupata taarifa zote za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila ya kusahau nje ya mipaka. Jiunge kwa kusubscribe kama bado pia hujafanya hivyo, ila nikwambie asante na heshima sana kubwa kwako kama tayari ulishakwisha kuweza kujiunga kwa ku subscribe Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram. Unaweza kutufollow huko au unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram na kunimention kwenye Twitter. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva. Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa timu namzungumzia Antonio Nugaz ameweka wazi kuhusiana na maandalizi ya mchezo unaofuata ama kwa jinsi ambavyo wamejiandaa kwenye mchezo wao unaofuata dhidi yao na Kagera Sugar. Lakini pia Nugaz ameweka wazi juu ya jezi mpya za Yanga ambazo kwa mara ya kwanza imekuja zimekuwa zikiuzwa ghali sana mpaka 70,000, 80,000, na Nugaz amewataka mashabiki, wapenzi na wanachama wa timu hiyo kutokuwa na haraka ya kuweza kununua jezi hizo. Sababu ni zipi ambazo zimepelekea jezi hizo kuweza kuuzwa ghali? Antonio Nugaz anayo majibu sahihi kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na jambo la jezi, lakini pia mchezo ambao utakaofuata. Nugaz.
Cha kwanza tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu. Ingawaje pointi tatu kwa Kagera Sugar zilikuwa ngumu msimu uliopita, walikuwa ni wagumu sana, lakini tulipofanikiwa kupata kwao, na mwaka huu tunataraji mechi hii itakuwa ngumu, lakini tunaamini kabisa kwa ubora wa Young Africans tunakwenda kupata matokeo ya pointi tatu insha Allah, ingawaje matokeo yoyote na wao wanacheza mpira wa kupambana. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, kingine kitafuata, lakini mapungufu madogo madogo mwalimu atayafanyia kazi na tutahakikisha tunakuwa na kikosi cha ushindani zaidi na chenye kucheza kitimu zaidi. Mwalimu kwa sasa mwache ijenge timu yake, apate first 11, apate super sub ambao anaweza kuja kubadilisha mchezo. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu na namna ambavyo sisi tunatakiwa tufanye kazi zetu, tutengeneze tu ile hamasa, mashabiki, wapenzi na wanachama waendelee kujitokeza, na nawataka watu wa Kagera kuujaza uwanja wa Kagera, ingawaje mechi sio ya kwetu, mechi ni ya Kagera, lakini waujaze kuwapa hamasa na kuwafurahia Young Africans, na inshallah nitaungana nao very soon enough kwa kwenda kutazama mchezo huo bi'izzatillah bi qudratillah, tuweze kuwapa furaha na amani wachezaji wetu, waone kabisa hata mashabiki walivyokuja na viongozi wamefika, na sisi ambao tupo katika kusukuma gurudumu la Young Africans tuweze kuwapa hope zaidi. Na wao kwa upande wao watusupport kwenye ununuzi wa jezi mpya ambayo nadhani mpaka Jumatano itakuwa imeingia sokoni vizuri, na wasiwe na haraka ya kununua jezi 70,000 80, wasubiri jezi zitauzwa maduka yote ya GSM na maduka yetu, duka letu la Young Africans. Kwa hiyo wawe na subra. Ilikuwa tumezindua lakini Kuwa tayari kuuza. Sasa kuanza wiki ijayo tutakuwa tayari kuuza, na inshallah Mungu atatusimamia na tutafanya kilicho bora.
Ni ofisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz, kama ambavyo umemsikia amemaliza hapo kuhusiana na swala zima la jezi, ndicho ambacho ameweza kuweza kukimalizia ama ndicho ambacho ameweza kuweza kukizungumzia, na pia ameweka wazi kuhusiana na mwalimu kuweza kukiandaa kikosi chao katika mchezo ambao unafuata ama mchezo ambao wanaenda kucheza dhidi yao na Kagera Sugar, licha ya kwamba wanafahamu ama wanaujua ugumu wa Kagera Sugar, lakini ana imani kwamba wataenda kuweza kupata matokeo ya ushindi na kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo huo, na utakuwa ni mchezo wa tatu kwa upande wa Yanga, lakini pia utakuwa ni mchezo wa pili kutokea mwisho kuelekea kumaliza michezo ya mwezi huu wa 9, kwa sababu mchezo wa mwisho wataucheza dhidi yao na Mtibwa Sugar, ambako Yanga watapitia pale katika mashamba ya miwa, katikati ya mashamba ya miwa na kuweza kucheza na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo watakapotoka Kagera wanapitia pale Morogoro, na mwezi wa 9 watakuwa wamekamilisha kwa staili hiyo ratiba ya mwezi wa 9. Halafu ratiba ya mwezi wa 10 tutaendelea kuweza kukufahamisha kwamba Yanga watakuwa na michezo gani ama Yanga watakutana na nani katika michezo itakayofuata ama mwezi wa 10 mambo yatakwaje. Big up sana kwa Patrick Dominic, anasema kaka, mwaka huu tunabeba ubingwa kaka. Haya, kila lenye heri kwa Young Africans, lakini pia big up sana kwa Rashidi Mgunda, lakini pia big up sana kwa Hisani Haji. Asante sana kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Sasa sijui kitu gani ambacho hujakielewa hapo na unachokizungumza, pengine mtoto ndiye ambaye anaweza kufanya hivyo. Lakini pia nitoe big up sana kwa Teddy Limo, lakini pia big up sana kwa Jacobo Tambara, bila kumsahau Zaruna mwana Jimba na wengine wengi zaidi. Na mtazamo gani? Maoni yako ni muhimu sana kuweza kuiandika, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi popote pale ambapo utakuwepo. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Tuweze kuwapa hope zaidi, na wao kwa upande wao watusupport kwenye ununuzi wa jezi mpya ambayo nadhani mpaka Jumatano itakuwa imeingia sokoni vizuri, na wasiwe na haraka ya kununua jezi 70,000 80, wasubiri jezi zitauzwa maduka yote ya GSM na maduka yetu, duka letu la Young Africans. Kwa hiyo wawe na subra. Ilikuwa tumezindua lakini hatukuwa tayari kuuza. Sasa kuanza wiki ijayo tutakuwa tayari kuuza, na inshallah Mungu atatusimamia na tutafanya kilicho bora.
Wape salamu.